Sijawahi kuwa hapa siku nyingine na nafurahi sana tena kukuona.
Karibu. Sasa tuanzie tu hapo. Kitu cha kwanza watu wanataka kujua, kuna NHIF na SHIF. Kwa ufupi tu, hivyo ndio tunasema. Tutatofautisha hizi mbili, manake hatujui. Sasa tunachujwa NHIF, tunaanza kitu mpya, usajili mpya. Hebu tueleze tu kwanza tofauti ya hizi mbili.
Naam, wacha nianze kwa kujitambulisha. Ninaitwa Dr. Tim Theuri. Mi ndio mtendaji mkuu wa Kenya Healthcare Federation. Kampuni yetu ni part of KEPSA, that is Kenya Private Sector Alliance, na sisi ndio tunayoshughulikia mambo yote ya afya katika upande wa kibinafsi. Tunaita non-state actors. So sisi ndio tunashughulikia hiyo value chain yote. Leo tunaongelea mambo ya NHIF na SHIF ama Social Health Insurance Fund, lakini ambacho ningependa kusema ni kuwa SHIF ni mojawapo ya the funds ambazo ziko ndani ya Social Health Authority. Kuna Social Health Insurance Fund, kuna Emergency Critical and Chronic Illnesses Fund na kuna Primary Healthcare Fund. Hizi ni funds ambazo zimetengwa ama kutengenezwa ili kuweza kushughulikia mambo ya magonjwa katika nchi. Primary Healthcare Fund itakuwa katika facilities ambazo ama hospitali za kutoka level, I think level 3 kushuka, alafu SHIF inachukua kutoka hapo, kutoka level 4. Emergency Chronic and Critical Illnesses Fund, katika sheria ambayo imeripiliwa, utakuta ya kuwa kulikuwanga na emergency fund, lakini hatukuweza kuitekeleza. Sasa kuna namna ya kuitekeleza. Na sisemi hivi nikiongea kwa niaba ya serikali, ninaongea nikipeana maoni yangu binafsi.
Okay.
Na jambo ambalo lilikuwa linatutatiza especially wale ambao wana mahospitali, madaktari na ambao wanaopeana huduma za afya ni kuwa unakuta NHIF ambapo ulikuwa unapeana madai yako ya bima yanachukua muda mrefu kupitishwa ama kuidhinishwa. Unakuta ya kuwa yanapoidhinishwa, muda wa kulipwa umesemekana vizuri katika kandarasi, unafaa ulipwe baada ya siku fulani, lakini hawalipi baada ya hizo siku, wanachukua muda ambao wanataka kulipa. So ulikuwa unakuta mambo haya yanatatiza sana hii sekta yetu ya afya. Hii sekta ina watu wengi ambao wanaitegemea. Utakuta kuna madaktari, kuna wale wameajiriwa kazi katika mahospitali both direct na indirect. Kuna wauguzi na kuna watu wengi sana. Kwa hivyo kukiwa na shida ya fedha, ambapo kwa Kiswahili tunasema ni liquidity issue, utakuta ya kuwa sekta yote inakwama. Kwa hivyo tulipokaa na NHIF mwaka uliopita, tulileta mambo haya. Tukasema ya kuwa hauwezi kuwa wewe ndio unayenistaki, wewe ndio jaji na wewe ndio unayetoa hukumu na unanihukumu na unasema kutaenda hivi. Lazima tuweze kutenganisha mambo haya. Jambo la muhimu lilikuwa ni madai ya bima, almaarufu claims, na hakuna mtu ambaye alikuwa na ilikuwa kazi yake kusema madai haya ni sawa ama si sawa. Kulikuwa na watu ambao wameajiriwa ndio, lakini hawajahitimu vizuri kuweza kuangalia madai haya. Kwa hivyo utakuta muuguzi anaangalia madai ambayo yameletwa na neurosurgeon ama daktari wa roho ama daktari wa figo. Kwa kweli kusema hata pale tunataka kusema ataweza kufanya hii kazi, kuna kiwango ambacho hawezi pita. Na ulikuwa unakuta wanasema madai mengine ni mabaya, lakini ukifuatilia vizuri madai haya yako sawa. Hili lilikuwa jambo la ambalo ni la muhimu sana katika hii process yote. Na sasa tumeweza, or rather katika sheria ambayo imetolewa, wametenga mambo ya madai ya bima na kuna ofisi ya madai ya bima. Jambo lingine ni kuwa nimeona sheria imebadilisha pesa ambazo tunafaa kutoa. Minimum sasa ni shilingi 300, kitambo ilikuwa shilingi 500. Na ni 2.75% ya Mshahara wako ama pesa ambazo unazopata katika kila mwezi.
Mhm.
Wale ambao hawana kazi za kirasmi ama tunaoita informal sector, unakuta ya kuwa sheria inasema wanafaa watoe pesa zao za mwaka mara moja.
Mhm.
Kutokana na experience yangu ninaona kutakuwa na shida kidogo, kwa sababu kumuitisha tuseme mfanyikazi wako atoe pesa mara moja, sijui itakuwa aje.
Mhm.
Tunasubiri kuona.
Mhm.
Kitu cha pili ni hakuna capping rather ya 2.75%.
Mhm.
Kama unalipwa shilingi milioni 10 ni tuende kazi.
Eh.
Kama zimeingia bilioni 1 hivyo hivyo.
Hivyo. Aha.
So sijui itakuwa aje. Tunasubiri kuona.
Mhm.
Sijui sasa kama watu watatoroka kupeana hizi pesa ama kutoa hizi pesa, sijui.
Aha.
Kutokana na ripoti ile ya National Health Facility Census Report ndio imeweza kutupatia hizi namba. Na ukikuta vile bed occupancy ama vitanda katika hospitali za serikali na zisizo za serikali, utakuta ya kuwa za serikali ndio watu huwa wengi, lakini za kibinafsi zinapitisha watu wengi kwa muda fulani. Kwa hivyo zinaona wagonjwa wengi. Kwa hivyo ukifanya ama ukipiganisha hizi hesabu utakuta ya kuwa hospitali ambazo si za serikali zinatoa asilimia 54 kuelekea 60. Hiki ni kitengo kikubwa.
Mhm.
Kwa hivyo lazima tukae sote pamoja, serikali, serikali kuu, serikali za kaunti na wenye hospitali za kibinafsi, ili tuweze kusema hapa ndipo tunataka kupeleka huduma za afya ya nchi yetu.
Mhm.
Na maongezi haya lazima yaongozwe na rais wetu.
Mhm.
Lazima tukae chini sote kama Wakenya. Haijalishi kama wewe ni wa Kenya Kwanza, haijalishi kama ulikuwa Azimio, haijalishi kama ulikuwa independent, tukae chini ili tuweze kutoa blueprint ya afya ya nchi yetu.
Mhm. Mhm.
Ili kama wewe kama Vincent, iwapo utataka kuwa gavana wa Nairobi, mahali ambapo utafikisha mwenye atakaye kufuata kulingana na mapenzi ya wana Nairobi atachukua hapo na aendelee.
Endelee.
Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia Vincent ameweza kufanya kiwango fulani kigani katika hii blueprint yetu na ametufikisha wapi. Hivyo ndio njia pekee ya kujua viongozi walio bora. Sheria imeng'oa nanga, lakini utakuta ya kuwa Wakenya wanasema kwa ground mambo bado yako hivi hivi, bado mawimbi yanatupiga na kuna hofu kubwa katika sekta ya, kwa sababu wanahospitali wanahofia ya kuwa huduma ambazo wanatoa kwa sasa under NHIF, je, zitalipwa?
Eh. Mm. Eh. Mm. Mhm.
Kisheria NHIF ilifungwa na SHIF ama SHA ndio wenye meli, na tunaomba maongezi yetu nao yaongezeke.
Eh. Mm. Haya maongezi, unajua kwa nini nauliza hivyo? Saizi mtu ako na kadi ya NHIF, hajui aende atumie ama asitumie, hii inatumika haitumiki.
Naam.
Na vile wanasema kwamba kuna dhana moja kwamba tayari NHIF haifanyi kazi, kwa hivyo tusahau. Lakini kuna Wakenya ambao wanaenda hospitalini na hii kadi ambao bado wana imani kwamba inatumika. Hapa tuko vipi?
Jambo ambalo kwa maoni yangu halikufanywa vizuri ama ambalo lingeboreshwa zaidi ni vile ambavyo ujumbe huu uliletewa Wakenya. Ujumbe huu haukuletwa kwa njia ya nguvu ili tuweze kujua mbivu na mbichi, ili tuweze kujua katika tuseme kufikia Januari kutakuwa hivi, kufikia Aprili tutakuwa tumefika hapa, na hivi ndivyo tunavyotarajia mambo yataendelea.
Mm-hmm.
Sheria zilipitishwa. Afya House imekuwa ikijiongea kuhusu Social Health Authority, lakini kwa sasa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika hii sekta yetu ya health kama tunavyojua.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mambo haya yametulia kidogo, lakini ni itakuwa bora zaidi Wakenya waweze kujulishwa nitajisajili wapi, tuta transition vipi, huduma zitakuwa zinatolewa aje, watalipia huduma zipi, hadi kiwango kipi cha katika kutoa matibabu.
Mm-hmm.
Madaktari nao pia wakalishwe chini waambiwe hivi ndivyo tunavyotarajia ya kuwa mtakuwa mnavyotoa huduma. Wauguzi nao vile vile, clinical officers nao vile vile.
Na katika mabadiliko yoyote, communication is very important. Ni muhimu sana kucommunicate ujumbe ambao tunataka kuletea Wakenya ama ambayo waziri wetu anataka kuletea Wakenya.
Ndani ya Jambo Kenya tunazidi kuangalia kwamba ngoja usikie maoni ya Wakenya. Kuna mmoja anasema good morning, ambia mgeni wetu NHIF haina nguvu sasa, kuna haja gani kulipia na haitumiki, ukienda unarudishwa nayo. Anasema yeye, anasema haya maoni yake. Mwingine alikuwa amesema namna gani? Mimi tayari nimelipa NHIF 6000 mwaka mzima, itakuwaje wakiamka kesho waseme sasa SHIF ndio tosha? Unaona kuna Wakenya wanakanganyika.
Kulingana na sheria ambayo iliyopitishwa ni kuwa kuna kamati ya transition na kamati hii itashughulikia mambo haya yote, kusema fedha zitatumika vipi ambazo tumetoa kama Wakenya. Kamati hii itaweza kutuambia wana hospitali mtalipwa vipi. Kamati hii pia itaweza kusema vipi benefits package ama malipo ambayo SHA sasa itakuwa inalipia huduma za afya yatakaaje. Kuna kamati pia ya benefits and tariffs. Kamati hii itakuwa inaweza kusema ya kuwa tutaweza kulipia huduma za kutibu figo kwa kiasi fulani, wale ambao wanafaa kwenda nje ya nchi kwa minajili ya matibabu, wataweza kusema ama kupeana idhini ama idhini ya kuenda. Na kwa sasa watu walipe NHIF kwa sababu bila ile kadi ukija hospitali hautapata matibabu.
Kwa hiyo tuendelee kulipia NHIF.
Tulipe, tuendelee kulipa. Kitu ambacho tunafaa kuzungumza vizuri na ni kusihi serikali, Ministry ya Treasury pale kwa profesa wetu Ndung'u waweze kutoa pesa za kulipa mahospitali ya hospitali za serikali na hospitali za kibinafsi, kwa sababu tusipofanya hivi watu hawa hawawezi kutoa huduma na tuta weaken huduma za afya sana, kiwango ambacho tukifika ule muda ambao SHA inafaa kuanza kikamilifu, utakuta kutakuwa na matatizo katika ile provider network kama hospitali zetu. Kuna vitu ambavyo vimepewa priority ama kipaumbele katika Social Health Authority. Kuna huduma za outpatient, kuna huduma za inpatient, kuna huduma za kina mama, maternity na neonatal health, kuna huduma za upasuaji, kuna huduma za matibabu ya figo, kuna huduma za kupiga picha za kimwili, kuna huduma za mental services, kuna huduma za matibabu ya saratani, pia kuna matibabu ya wanaosafiri kwenda nje, na kuna huduma pia za afya ya meno, that is dental and oral services. Na hapa mimi I have a lot of focus kwa sababu mimi ni daktari wa meno. Kuna huduma za macho, kuna huduma za masikio, pua na koo, na pia kuna screening services na rehabilitative services na nyingine nyingi. Kitu ambacho kitakuwa muhimu ni kusihi wa Kenya waweze kuishi kwa njia ambayo inafaa ama healthy lifestyle, kwa sababu tukiishi a healthy lifestyle utakuta pesa ambazo kama nchi tunatumia katika matibabu zitapungua. Na ukiangalia vile magonjwa yanaenda especially katika nchi yetu, tunaendelea tukiegemea makusonga towards what we call non-communicable diseases. Magonjwa kama kisukari, magonjwa ya saratani, magonjwa ya pressure, na ni muhimu tuweze kuyazuia. Na magonjwa haya yana kinga, yanazuika.
Tujiangalie tunafanya mambo gani?
Tunafanya mambo gani? Si kukaa chini na kumaliza buflu mzima peke yako. Tukule matunda, tuweze kufanya exercise. Kama wewe Vincent, vile nimeona unakaa hapa sana, Utajigamba ya kuwa Radio Citizen ndio number 1, lakini afya yako iko aje?
Uko vipi?
Hizi ndizo conversations tunafaa kuwa tukifanya kama nchi, ili hapo ili siku za usoni tuweze kupunguza pesa ambazo tunatumia katika matibabu.
Nchi yetu iko na a very young population.
Yes.
Kwa hivyo kitu ambacho tunafaa kuweka katika makini ni wewe kama mtu unaishi miaka ngapi ukiwa na afya nzuri. Kwa sababu kwa sasa, I mean, tunaishi vizuri. Unakuta life expectancy iko karibu 65 na watu wengi wanapita hata hiyo 65, lakini katika ile miaka 65 ni miaka mingapi ambayo utakuwa na afya nzuri? Hapo ndipo tunafaa tuangalie. Na wananchi walio na afya nzuri, uchumi utaimarika.
Imarika.
Makazi ambayo tunafanya yataongezeka, watoto wetu wataweza kusoma vizuri, kwa sababu utakuta saizi kuna baridi ama tunaingia msimu wa baridi, kutakuwa na mahoma, kutakuwa na magonjwa ya kifua, na magonjwa haya yanafanya watoto wetu wakae nje ya shule sana. Kwa hivyo tunafaa tupunguze siku ambazo watoto wetu wako nje ya shule, na siku hizi zitapunguka tu kwa kuwa na afya nzuri. Wanasiasa wetu wao wana bima zao, na ni ukweli wana bima zao. Tutafika wakati ambapo kila mtu anaweza kupata huduma katika hospitali zetu hapa nchini. Hilo ndio swali na huwa najiuliza kila kuchao. Kutafika wakati ambapo tutaweza kusomesha madaktari katika viwango vyote katika nchi yetu, na tunao uwezo. Ukiangalia katika energy sector, Kenya inajulikana sana kwa kuwa na energy sector ambayo iko na non-renewable energy. Karibu I think asilimia 90 na kama tunaongoza katika mambo kama haya, kwa nini tusiongoze katika afya? Kwa hivyo lazima tuwekeze katika afya kama nchi. Wale ambao wako na fedha zao za kibinafsi na ni mapenzi yao kuwekeza katika afya, wafanye hivyo ili tuweze kuleta huduma hizi kwa kila mwananchi. Ukiangalia rais wetu, Deputy President, amekuwa akipigana na mambo ya pombe. Kama pombe inafika katika vijiji, kwa nini afya isifike kwa vijiji? Si ni ukweli? Kila kijiji ukitaka kupata soda, si utapata soda. I think our population ukiangalia vizuri iko karibu, I think on average takriban kilomita 1 ili upate soda. Lakini huduma za afya je? Na waziri wetu ameweza kujiapply vizuri katika hii sekta yetu, na ningependa kuhimiza ya kuwa tukae sote chini pamoja. Hii safari si yake peke yake. Hii safari si ya madaktari peke yao. Hii safari si ya wauguzi, si ya wagonjwa. Hii safari ni yetu sote kama Wakenya. Na kuna hazo ambazo zimeweza kurudi nyuma kidogo. Na sababu ya zile ambazo zinafanya vizuri ni kuwa counties kama Turkana, Marsabit, Samburu hawakuwa wanapata madaktari, lakini tulipogatua huduma za afya utakuta waliweza kuwekeza na madaktari wakaweza kufika pale na huduma zikanawiri. Kuna wale ambao kwa sababu ya uongozi mbaya huduma zitadorora. Na ndipo nilikuwa nasema lazima tuwe na blueprint ya health. Na Social Health Authority ni njia moja ya ambazo tutaweza kuwekeza katika huduma za afya, na utekelezaji wa mamlaka hii ndio utakaowezesha mambo haya. Kama watafanya vizuri, huduma zitanawiri. Wasipofanya vizuri, tutaendelea kuumia. Na ombi langu kama mwana Kenya ni kuwa wafanye vizuri. Na sheria hii ilipokuja, ilikuja na sheria zingine nne. Kuna ile ya digital health, na katika madai ya bima lazima tuweze kudigitize madai haya ili kusikuwe na corruption katika process ya madai ya bima. Lazima wewe kama mwananchi ukienda kutibiwa uweze kujua claim yangu ama madai yangu ya bima yamefika hapa, imelipwa, haijalipwa, kwa nini? Kitu kizuri Ambacho naona kinaweza tokea kutoka hapa ni kuwa hata wakati ule mamlaka hii inaweza kosa kuwa na pesa. Kama tuseme benki yako kwa mfano itaweza kuona digitization ya madai ya bima, iweze kujua madai haya yamefika kiwango fulani, inaweza kukupa fedha za kuendeleza kutoa huduma kama mwenye hospitali. Na kuna mambo mazuri mabunifu tukitaka yanaweza toka kutoka hapa, lakini lazima tutake kama wana Kenya.
Kwa hivi lakini sasa tunaona hali imetupata saa hizi. Tunasema madaktari kujeni kwa meza mzungumzo na serikali, mgomo uishe, Wakenya wasiumie. Lakini haya mazungumzo hayafanyiki.
Nilihudhuria mgomo wa 2016-2017. Tulikuwa huko mbele. Na mambo mazuri yalitoka pale. Miaka 7 imepita kama vile madaktari wanasema, na sasa tumejipata katika hali tuliyojipata kwa sasa. Na iwapo tungekuwa na blueprint kama nchi, tuweze kusema na tushirikishe kila mtu, tuweze kusema hapa ndipo tunaelekea kama nchi, basi mambo kama haya hayafai kutokea. Na kuna mambo mengi wanasema amani haipatikani ila kwa nini? Ila kwa nchi ya upanga. Hiyo ni ile wanaita, hiyo ni kunajua kuna peacekeeping na peacemaking. Katika peacekeeping pia watu wanaruhusiwa kubeba silaha. Katika peacemaking lazima tuongee. Si ndio? Lazima tuongee. Kwa hivyo I think sasa tuko katika, tumefika muda wa peacemaking, lazima tuongee sote.
Tuongee.
Madaktari na serikali lazima waongee. Mimi nimetoka upande wa huduma za kibinafsi na tunahimiza watu lazima waongee.
Ongee.
Lazima tuongee sote. Kwa sababu vile nilivyosema, afya si ya mtu yoyote. Afya ugonjwa unaweza kupata mtu yoyote kwa sababu mili hii yetu tunajua vile ilivyo. Kwa hivyo lazima watu waongee. Madaktari, serikali, magavana wetu, pia treasury lazima waje kwa meza, tusemezane sote. Tukubaliane hivi ndivyo tunaenda. Pesa zipo, hazipo. Lazima tusemezane mambo haya yote. Kwa nini? Priorities zetu tunazipeleka wapi? Ni wapi tutachukua fedha hizi tuweke hapa tu, tugonganishe hizi hesabu zetu mpaka ziingie na kila mtu arithike. Kwa sababu siwezi taka kutibiwa na daktari ambaye hajarithika. Vile vile huwezi taka mlinzi wako wa pale nje awe mtu ambaye hajarithika. Kwa hivyo lazima kila mtu aweze kurithika, wale walio Afya House na madaktari hapa nje. Lazima tupate njia ya kati ambayo itarithisha kila mtu. Yeah.
Maanake kuna Wakenya ambao hawaelewi vile intern atapewa 70K ya katai. Eh? Ukiwa intern, maanake inasemekana kwamba swala nzima kwanza wamesema tunatoa 70K kwa interns at the start, then mambo ikiwa sawa tutafikisha, is it 206 or something?
26.
Yeah. Wewe uliwahi kuwa intern. How is it?
Niliwahi kuwa.
Eh?
Ukiwa kama intern ama daktari mdogo, kazi kwa kweli unafanya.
Yeah. Okay.
Kazi ni nyingi, huo ndio ukweli wa mambo, na intern doctors ndio wanaohudumia wagonjwa. Ama wanachangia sana ama mahali pakubwa katika huduma za afya. Na ni vizuri kumlipa mtu vile inavyofaa. Na ni vizuri pia kupanga vile huyu mtu atakavyolipwa. Tatizo kubwa ambalo ninaona kwa sasa ni kuwa university zetu lazima pia zikubali kuongea na upande huu mwingine ya watumiaji wa huduma zao. Na wanaotumia huduma zao ni Wizara ya Afya. Wizara ya Education na Wizara ya Afya lazima wakae chini ili waweze kusema tunahitaji madaktari fulani baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 tunahitaji madaktari fulani, ili wanaowafunza ama kuwasomesha waweze kupanga. Na bila kupanga huku tutajipata katika shida ambayo tulio. Maombi yangu ni kuwa, maombi langu ni kuwa mgomo huu utaweza kuisha, serikali pamoja na viongozi wa madaktari waweze kushirikiana na waweze kusikizana. Ni kuwa huduma za afya ni za kila mtu. Lazima tukae chini sote tuweze kusemezana kama Wakenya Kwa njia ambayo inafaa na tuwe very open with each other. Sisi kama Kenya Healthcare Federation tuko tayari, tuko wazi kushirikiana na serikali katika safari hii, na tuko pia tayari kuambiwa mahali ambapo tunafanya vizuri na vibaya, na pia wenzetu pia wakubali tunapowaambia kulingana na maoni yetu, hapa hatuoni mnaenda vizuri na hapa mnaenda vizuri. Safari iwe yetu sote. Asante.